Haiya, rĩu thutha wa Pastor Kanyari MP mũtarajiwa wa Kasarani kuga atĩ nĩathiĩte vacation ya thikũ 4 kũrĩa aronekire ena twana twake Sky na Dani makenete ta kĩmakĩrĩa aratigĩire a Pastor Mũrĩithi kanitha. Na rĩu mũthenya wa Wednesday Mũrĩithi nĩ anĩkire mbeca iria marĩhagio nĩgetha metĩkĩrio gũikara kanitha-inĩ. Mũrĩithi akiuga atĩ no mũhaka mũndũ akĩingĩra kanitha akaneana ciringi 30 iria atĩ icokanagĩrĩrio ikagũrĩra athĩni irio, no wenda gũtuĩka mũmemba wa kanitha ũcio no mũhaka wĩyandĩkithie na ciringi 300. Rĩu kuona Kanyari akĩmenyekire nĩ gwĩtia andũ ciringi 310, 310, rĩu ndagĩtigithĩirie amu ona nĩ gũkĩongerera ongereire kĩbaũ igũrũ amu akĩmetagia 330. Andũ mewĩra, andũ mewĩra. Yũyũ akĩaria wũi.
Umeweza kuingia mahali hapa kwa Salvation Healing Ministry. Hii ni kanisa ambayo iko na kiongozi ambaye Mungu amemgusa na amempaka na akamtia mzigo mpaka wa kusimama kiti ya MP Kasarani. Tumpiga pigieni makofi tena. Na usiwe unaona mtu akisimama upande wa ulengo wa siasa, usiwe unaona kana kwamba huyo mtu ameanguka. Ako kwenye laini ya Mungu vizuri sana, kwa sababu serikali ni Mungu uwaga anachagua, na serikali ni wewe utachagua, maana Mungu hana mwili. Biblia inasemaga kitabu cha John 4:24 ya kwamba he is a spirit, na ili Mungu akaweze kufanya kazi yake hapa duniani anatumiaga wewe. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni Mkristo, kwa hivyo wewe ni mpakwa mafuta. Ukiwa ni mpakwa mafuta, kwa hivyo utakuwa na uwezo wa kuchagua mpakwa mafuta kama wewe. Bwana asifiwe sana. Na ndio nilikwambia hapa siku ingine, ni lazima ufunguke macho ya kiroho. Kitabu cha Matthew 7:16 to 20, Biblia inasema kuhusu matunda. Tunapoenenda kuingia katika uchaguzi mkuu wa kuchagua serikali na kuchagua viongozi wa serikali, ni lazima ufunguke macho. Usichague mtu ambaye hajajazwa na Roho, sababu ukimchagua wataingia pale parliament, na ikiwa wewe ulikuwa unaona kana kwamba mtu ambaye amejazwa na Roho akisimama atakuwa ameanguka, uchague ule ambaye hana Roho. Wakiingia pale parliament wanaendaga kupitisha sheria. Akipitisha sheria mbaya ni wewe tu itakalia. Kwa hivyo Wakristo wa Salvation Healing Ministry, fungukeni macho na muangalie matunda ya mtu. Matunda ya nabii ilianzia kuonekana kitambo, hata kabla Mungu hajamugusa kusimama kiti ya MP. Alianzia matendo mema kitambo, kufikia wajane, mayatima na wasiojiweza. Na Sunday nilikuwa na lesson hapa ya kufundisha kuhusu dini, kanisa na fellowship. Na tukaona dini iliyo nzuri ni dini ambayo inashughulikia wajane, mayatima na wasiojiweza, kulingana na Yakobo 1:27. Na tukaweza kuona fellowship, mitume ama kanisa ya kwanza ilikuwa na kitu tunaita fellowship, kulingana na kitabu cha Luka 2:40 to 47 kuelekea juu. Na tukaweza kuona kanisa nayo ndiyo hii, na tukaona kanisa upande mwingine inaitwa dini. Kuna dini ya Salvation Healing Ministry, kuna dini ya Catholic, kuna dini ya Full Gospel. Lakini wewe unavaa ufunguke macho, utajoin dini gani? Na tukaweza kuona Salvation Healing Ministry ni moja ya dini zile nzuri sana katika dunia. Maana viongozi wa Salvation Healing Ministry ama the founder wa Salvation Healing Ministry, matunda yake tayari tumeshawaiona. Na akatuambia akiwa ndani ya Roho, akatuambia ukiwa utaguswa, na akapitisha kama sheria za hapa, maana hakuna mahali, hakuna mambo ambayo inaongoza watu. Ukiingia Ni lazima kuwe na protocol ama mipangilio. Akasema ukiingia hapa tafuta shilingi 30 na ujiandikishe pale. Hiyo 30 sio yake, na sio pesa yake ya kampeni, na sio pesa ya kununua gari yake. Maana nilikuambia siku ingine, huyu alifika mwisho wa kununua magari. Alifika mwisho. Kwa hivyo sio gari anataka. Akasema ujiandikishe na 30 bob pale, na pande ya kujiandikisha na 30 bob, hiyo 30 bob itakuwa ikisanywa inapelekewa wasiojiweza. Akasema pia ukitaka kuwa mshirika wa hii dini ni lazima ujiregister na shilingi 300, kwa sababu kuna mambo inatokezeaga katika maisha ya mwanadamu inahitaji watu ama inahitaji ukoo. Dini ama kanisa ama fellowship ni ukoo ambao haukuwagi na ukabila. Katika dini ama katika kanisa utapata Mjaluo na Mkisii na Mkikuyu na Mijikenda wanaitana brothers and sisters in Christ. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu duniani mahali tunaishi kuna njaa mambo ambayo utahitaji watu. Ndugu yako saa hii ukimpigia simu kutoka nyumbani atakwambia si wewe ndio unakaaga Nairobi, ni wewe navaa unisaidie. Jiunge na kanisa. Tupikapigia ni nabii makofi kwa sababu kufundisha hiyo maneno. Tupikapigia ni nabii makofi mazuri. Alitufundisha kitabu cha Matthew 6:19 to 21. Akasema mahali moyo wako huko, hapo ndipo mahali unafaa kuweka hazina yako. Kwa hivyo ni vizuri moyo wako uweke hapa kwa Salvation Healing Ministry, na hazina yako uweke hapa. Hazina ni sadaka zako na dhabihu zako. Siku ya leo nataka kuzungumzia juu ya kitu tunaita dhiki. Dhiki ni stress ama hali ngumu ama matendo ambayo unaweza kuwa unapitia ama umepata. Na tutaangalia kupitia Kristo, maana tunaitanishwa na jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe ni Mkristo? Na ikiwa sio Mkristo, nitakuombea ukitoka hapa na uingie katika
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.